Tuliona madharau hapa Bomas of Kenya. Si muliona? Muliona madharau? Sisi ndio tulishinda uchaguzi kama Jubilee. Tuko pale tumekaa chini. Wale tuliwashinda ati ndio wanapewa nafasi waongee, kazi yetu ni kupiga makofi. Itakuwaje wale watu tulishinda tukafukuza Raila na ODM, tumeitwa mkutano, tunakaa chini, wale tulishinda ati waongee, kazi yetu ni kupiga makofi. Tumefika hapo? Na sisi tunasema namna hii, tulishangaa kwa mkutano. Sisi tunajua tulichagua rais moja, anaitwa nani? Tuliapisha rais moja, anaitwa nani? Sasa sisi tumekaa Bomas, tunaambiwa ati iko rais wawili, ati rais tulichagua, ati mwingine ati people's president. Mimi nimesema, Your Excellency, ile mkutano nitaenda kuanzia leo going forward ni mkutano wa rais moja peke yake. Mkutano itakuwa na marais wawili wa Kenya, sitakuwa kwa hiyo mkutano, kwa sababu hiyo ni kuchukua sisi kama watoto. Kwani tunafanya uchaguzi ya kazi gani? Tumefukuza mtu, mnakuja hapa mkutano msema ati Kenya iko president wa Kenya, ati president mwingine. Sasa hiyo sio ni upuzi? Yeah? Your Excellency, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mnyenyekevu. Walikuonesha madharau, endelea kunyenyekea. Endelea kuwa mtulivu. Wacha wakukosea aibu, wacha wakuletee madharau. Iko Mwenyezi Mungu mbinguni. Juu ya Mwenyezi Mungu mbinguni iko hawa wananchi na ndio wako na nguvu.
BBI has been born. We had been promised tsunami. We waited for tsunami. We went to Bomas to even get swept. We were not swept because we are the people of God. Mheshimiwa Deputy President, we are not happy about what transpired in Bomas. And next time, mimi tunauliza kwa heshima, sisi hata kama ni kuunganisha wananchi, when you tell us to come together as a nation, then you must start from the beginning by bringing everybody on board. We left out. Ni vizuri tukwambie, hata ukipatana na rais, mwambie hiyo haitukufurahisha sisi. Deputy President na rais, kwa heshima, sisi msituite mkutano ingine ambaye mtatuletea Junet awe ndiye master of ceremony, alafu anatusi serikali, mkuu wa jeshi akiwa kwa hiyo kikao. Ulisikia akisema sisi kama tuko na shida twende tukatatue shida yetu huko kwa Jubilee. When did it happen that a sitting president is actually put next with a people's president ambaye sisi hatuelewi na hatutaki na hatujui? Sisi hatutakubaliana kwenda huko mara ingine. Yale yanaendelea kufanyika si yale tulikuwa tunadhania, kwa sababu nimeona huko mambo ikipangwa Kirinyaga ya upuzi, ile walikuwa wanatuambia upuzi, wao ndio walipeleka upuzi na ujinga huko Kirinyaga. Tuachie wale wenye BBI, hata haikuwa yetu, iko na wenyewe, sisi tuendelee kutwanga kazi.